Yaani umemkosea baba sehemu kubwa na bado unataka uende kumsokota.
Msipotokea.
Yaani umemkosea baba sehemu kubwa na bado unaendelea kumkosea.
Umemkosea bado baba sehemu. Aya, twende.
Sehemu kubwa.
Yaani umemkosea baba sehemu kubwa na bado unaendelea kumkosea, si ndio?
Umezaa na mke wake wa ndoa.
Umezaa na mke wake wa ndoa.
Ndoa.
Ni mzima wa ndoa.
Umezaa na mke wake wa ndoa.
Umezaa na mke wake wa ndoa. Umezaa na mke wake wa ndoa.
Na amejua wewe ndio umezaa na mke wake.
Na amejua wewe ndio umezaa na mke wake.
Hajakufanyia fujo ya aina yoyote.
Hajakufanyia fujo ya aina yoyote.
Lakini wewe unaendelea kumfanyia fujo.
Lakini wewe unaendelea kumfanyia fujo.
Kwani sijakwambia kwamba mtoto wako ninaye mimi?
Kwani sijakwambia mtoto wako? Kwani sijakwambia?
Kwani sijakwambia mtoto wako ninaye mimi?
Kwani sijakwambia mtoto wake ninayo mimi?
Rudia tena. Kwani sijakwambia mtoto wako ninaye mimi?
Kwani sijakwambia mtoto wako ninaye mimi?
Haya, huyu hapa.
Haya, mtoto wako huyu hapa.
Matatizo yenu mimi nayajua. Kuna mtoto anasumbua sana. Kweli sio kweli?
Ni kweli kabisa mganga.
Kweli mganga, hujakosea.
Mimi ndo mganga Samondo. Mimi nitawasaidia. Toeni hofu kabisa. Ila kabla sijafanya mabara yangu, mnatakiwa mtoe sadaka ya mizimu. Weka shilingi 2000 kwenye kibuyu.
Tayari tayari.
Nitapatia dawa.
Naambia.
Nimefanya. Au nipige mara pili?
Kafanya.
Rudia tena.
Rudia sasa.
Kwa nini rudia?
Eh, rudia.
Nitapatia dawa. Naomba msikize kwa umakini sana hiyo dawa nitakapowapatia.
Sawa sawa.
Mkikutana na huyo mtoto anayesumbua kwa muda mrefu, inabidi mumpulizie. Mkishampulizia majibu mtakaya. Mkishampulizia majibu mtayaona hapo hapo. Sitaki kuongea maneno mengi. Mnaweza mkaenda.
Hujatupa dawa tutapopiga mganga.
Kabla kwa baba sija maneno mengi, fasheni jibu. Sasa tukipulizia tutapataje mtoto wetu? Nikwambie majibu mtaona hapo hapo. Na kila kitu kitakuwa sawa. Umeelewa? Alafu kutoka hapo sasa
Ndio ile wadudu alafu anamdirect aende.
na tena uondoke sio baba yangu lazima utakuza
Wewe nipe vizuri.
Huyo anakugumiza.
Simuelewi.
Mimi naambia huyo
Haya. Nadhani umemwona binti yako. Nadhani umemwona mtoto wako.
Nadhani umemwona mtoto wako.
Sitaki tena umsumbue baba yangu.
Sitaki tena umsumbue baba yangu.
Nimekupa masharti kwamba uende nyumbani kwako utakuta chakula chenye wadudu,
Nimekupa masharti kwamba uende nyumbani kwako utakuta chakula chenye wadudu.
na kile chakula lazima ule ili kumpata mtoto wako,
Na kile chakula lazima ule ili kumpata mtoto wako.
la sivyo utapoteza mtoto na wewe utakufa.
La sivyo utapoteza mtoto na wewe utakufa.
Haya, ondoka sasa hivi. Haya, ondoka sasa hivi kabla sijakugeuza mjusi hapo.
Aya, ondoka sasa hivi kabla sijakugeuza mzuka.
Mjusi.
Au panya.
Mjusi.
Hata panya sawa.
Ule nimeshataja mjusi.
Wewe Haya, ondoka sasa hivi kabla sijakugeuza mjusi.
Nimesahau jamaa. Haya. Aya, ondoka sasa hivi kabla sijakugeuza mjusi.
Na wewe ushtuke mjusi babu, ondoka mbio.
Na uondoke sasa hivi kabla sijakugeuza mjusi.
Hapo ulikuwa baba, usijali. Naambia nisijali nini? Kwani wewe ulikufa au unaishi wapi? Unapotea. Si ndio hivyo?
Haya. Baba, usijali.
Nisijali nini na kati wewe nilikuzika kabisa. Unaishi wapi sasa hivi wewe?
Kusema kweli hii ni maajabu. Kitu ambacho kimeenda kunitokea kule ni kitu ambacho hakijawahi kunitokea kwenye maisha yangu. Nimefika tu kwa Baba Kisoda na nataka kumdai yule mtoto. Lakini kile kitoto kichawi kimetokea pale shwa. Na kilichonifanya kwa kweli ni mambo ya hovyo sana. Hivyo unajua kama nigeuza nikawa kama nani yule mjusi. Kwa nimenusurika kifo, ile kitoto ni cha hovyo. Sijui ni kwa nini. Kwa jamani, hadi hapo tumekwisha. Hii hali bado ngumu.
Maskini ya Mungu. Sasa mimi nitampataje mtoto wangu jamani? Mimi nazidi hata kuchanganyikiwa. Shemeji, tusaidie basi.
Kwa hiyo yaani bado mnaniambia eti kitoto, kitoto gani hicho? Kitoto cha ovyo, kitoto gani eti kinachecheti na simu muda wote? Eh? Hiki sio kitoto.
Kitoto
Yaani kitoto lazima tukiadhibu.
kisimame kiono hapo. Kitoto simama.
Wewe kitoto simama. Kitoto kidogo ovyo. Shemeji, mdogo wangu Fashion.
Ameshakiona. Ameshakiona.
Hiki ndio kitoto ambacho kinawasumbua. Kitoto kidogo dogo hiki, muda wote mnapiga piga makelele.
Fashion, nilikwambiaje kuhusu kula wale wadudu? Naomba uende nyumbani kwako na mtoto wako ukala sasa hivi, la sivyo nitaonyesha. Na
Huyu kashageuka paka huyu huko. Alipokea. Yaani alibadilika paka ndo kaanza kunipokea, ananiambia nikale chakula.
Na vipi kuhusu kiti nilichukua shoti yake? Kiti kilihamishwa hivi. Wewe uliona? Kiti nilibeba.
Si ulibeba ulivyoondoka?
Eh, na sawa.
Lakini niingia huko kubadilika hapo
Tayari tumeshabadilika. Shemeji, mdogo wangu Fashion, niko ndani.
unasikia? Hebu nje niingie.
Huko eh? Haya.
Wewe paka.
Ah, kashakuwa kapaka.
Paka.
Paka tayari.
Ah.
Chunguliaje hapa.
Ah.
Action.
Haya. Haya.
Chungulia simu. Mwisho mtoto amepotea. Shemeji. Mimi niko zangu ndani mo. Unaniangalia nani ondoka.
Naongeza mchanganya mpaka kiti.